Nimezungumza na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU mkoa wa Songwe Simura Mapunda, amesema kuwa watuhumiwa wote wamesababishia serikali jumla hasara ya kiasi cha shilingi milioni 24 laki 1 na 80 elfu.
Mtuhumiwa ni Simon Mwakyembe na Jumapili Mwashilindi. Mtuhumiwa wa kwanza anashtakiwa na kosa la uhujumu uchumi. Kosa hilo ni kusababishia serikali hasara za shilingi za Kitanzania milioni 24 laki 1 na elfu 80. Mtuhumiwa wa pili pia anashtakiwa na kosa la matumizi ya nyaraka kumdanganya mwajiri, pia kosa la uhujumu uchumi la kuisababishia serikali hasara za shilingi za Kitanzania milioni 24 laki 1 na 80.
Watuhumiwa wote wawili wameshtakiwa na jamhuri chini ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya mkazi mkoa wa Songwe Hassani Makube, na wote wako nje kwa dhamana na kesi yao inatarajiwa kusomwa tena mnamo tarehe 3 Machi 2021.
Ambayo imesomwa leo ni kesi mpya imesomwa leo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe. Kesi hiyo ya uhujumu uchumi ni kesi namba 3 ya mwaka 2021. Jamhuri dhidi ya Simon Nelson Mwakyembe na mshtakiwa wa pili Jumapili Mwashilindi.
Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mfawidhi mkazi wa mkoa wa Songwe, Robert Ngonya, EATV.